Kwanza kabisa na mimi nimshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuja kushuhudia tukio hili, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu mliopo serikalini, watumishi wa serikali kwa kuendelea kusimamia hili jambo vizuri kabisa, na hasa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini, kwa sababu tunajua kwamba sio halmashauri zote zimepata magari kwa wakati huu, lakini kila jimbo lenye mbunge makini na mashuhuri wamepata magari na sisi tukiwemo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi yangu ni kukushukuru wewe kukubali kuja kuwa mgeni rasmi wa kukabidhi au kuzindua haya magari ambayo yanaenda kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru. Kama wakati unatafuta kiti chako hiki cha jimbo lako ile la mji wa Kasulu ulikuwa unajulikana kama Ndalichako Jembe, kweli wewe ni jembe. Kama alivyosema mwenyekiti wa chama wilaya, magari haya sio kwamba yamekabidhiwa kila jimbo, yamekabidhiwa kwenye majimbo yenye wabunge makini, ni pamoja na wewe. Hujaacha ule msemo kwamba inkamkulisha itangulila mwilembo. Hongera mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku ya kusema, ni siku ya kupokea magari. Nitoe wito kwa madereva wangu, magari haya yanapopeperusha kimulimuli kile hayasimamishwi na trafiki wa aina yoyote, awe DTO. Msiende kuyatumia vibaya mkayabebea viroba. Tuko pamoja madereva. Dereva yule atakayekabidhiwa ile gari inayosimama Muhunga, zimeainishwa kata zile, ipo kata ya Mganza, ipo kata ya Heru Juu, ipo kata ya Muhunga. Hebu usilale, uwe makini, ikipigwa simu kimbia mara moja, wananchi wetu uwaokoe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninayo furaha kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru kwa sababu magari haya hususan gari lile jipya lisingepatikana bila jitihada zako. Tunajua yako mengi ambayo unaendelea kuyafanya. Tunajua umetafuta mashine kwa ajili ya shule. Tunajua umetafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tunajua umetafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Umetafuta fedha kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Mji wa Kasulu umekuwa na shida kubwa ya maji, lakini umeshatafuta fedha kwa ajili ya mradi wa visima na visima vinaendelea kuchimbwa. Leo ni mwanzo tu, unakabidhi magari kwa ajili ya sekta ya afya, lakini tutakuwa na ziara nyingine kwa ajili ya kukabidhi zahanati, kwa ajili ya kukabidhi kituo kipya kikubwa cha afya. Na kwa katika hili ni kushukuru wewe, lakini nimshukuru pia mwenyekiti wa Jamhuri wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi Kasulu mji tumekuwa moja kati ya halmashauri za kwanza kunufaika na gawio linalotokana na fedha za tozo, shilingi milioni 300 zinazokwenda kujenga kituo cha afya pale Nyasha. Hela ile imetokana na tozo na sisi tumepewa, lakini pia tusingefikiriwa kuwa wa kwanza katika zile halmashauri 90 kwa sababu ya kazi yako kubwa na mahusiano uliokuwa nao na viongozi wetu wa kitaifa. Tunakushukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kukaribisha niweze kuzungumza neno, na tena baada ya hapo tuende ukatuzindulie rasmi. Karibu sana.
Kasulu mji safi.
Safi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wetu wa Kasulu, mkurugenzi wa Kasulu mji, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Naona katibu ulikuja utambulisho umepita, naomba usimame wakuone bwana, tunatekeleza ilani yako. Kwanza nianze kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuhakikisha wanatatua kero za wananchi, wanahakikisha ustawi wa wananchi kwa kuweka kipaumbele kwenye miundombinu pamoja na huduma za jamii. Mheshimiwa Rais wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 alisema wazi kwamba kipaumbele chake itakuwa ni kuendeleza huduma za afya ambazo alisema kwamba alipokuwa makamu wa rais alikuwa ni balozi wa masuala ya afya, hususan kuhakikisha kwamba hakuna vifo vya kina mama wanaokuwa wanatekeleza jukumu lao la uumbaji ambalo Mwenyezi Mungu aliwabariki wakina mama wanaofariki wakati wa kujifungua. Lakini akaongeza kwamba sasa hivi ataongeza na swala la maji ili kuhakikisha kina mama hawa hao ambao wanapata tabu kuleta watoto duniani, lakini pia wanakuja kupata tabu kuwahudumia kutokana na changamoto ya maji ambayo inawakabili. Tumeona kwa vitendo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi 6 ya uongozi wake. Hakika Kasulu tunasema asante sana mama, asante sana mama. Na kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Kasulu wanatamani sana uje mwenyewe wakupe shukrani mama kwa mambo mazito ambayo umewafanyia. Siku ya kukabidhi kisima cha Mujanja, yani ilikuwa ni sherehe, yani utafikiri sijui uelezee, akina mama wamefurahi. Na kwa kweli katika kata za hapa mjini, kata ya Kumnyika ilikuwa inaongoza kwa adha ambayo akina mama walikuwa wanapata kwa maji. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini bado nafahamu kazi inaendelea. Sasa hivi mitambo iko kwenye hospitali ya Kabanga, ile ni hospitali kubwa ya rufaa, lakini nayo kulikuwa maji ni changamoto, na tunafahamu kwenye wagonjwa unapokuwa huna maji ni tatizo, kwa sababu inahitaji hospitali iwe na usafi. Na wakimaliza hapo, kazi itaendelea Huwazi, kazi itaendelea na Nyasha, na tunaamini kwamba tutatanua wigo ili kilio cha wanakasulu cha maji kipate ufumbuzi. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kweli kwa kumshukuru kwa dhati Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba wananchi wa Kasulu tuendelee kumuunga mkono rais wetu, kwa sababu haongei mambo mengi, lakini si tunayaona visima vinaonekana, vionekani?
Inaonekana.
Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyaseme haya katika hafla yetu hii ya kukabidhiana magari. Na hii ya magari sasa ngoja nizungumzie. Najua waziri wa afya anaweza akaniona, waziri wa TAMISEMI anaweza akaniona. Naomba niwaambie kwamba hili gari ambalo tumelipata, yani linakuja tu kusaidia tatizo la uhaba wa magari ya wagonjwa Kasulu ni kubwa sana. Hili gari moja halitoshi. Kwa hiyo halmashauri yetu ya Kasulu iko kwenye mpango wa kupata magari ya wagonjwa. Naomba wasije wakasema kwamba tumeshapata wakaondoa. Hapana, bado tunahitaji. Kwa hiyo katika mgao wa magari yaliyopangwa na sisi tupatiwe kama ilivyopangwa. Hili gari lililopo tumeona tujiongeze, wakati tunasubiri serikali yetu makini inapofanya kazi, na najua kwamba wanataka kuagiza magari mengi kutokana na hali halisi ya shida ya magari ya wagonjwa katika mji wetu, tuliona twende kwa washirika wetu wa maendeleo. UN wamekuwa kwa kweli wanashirikiana sana na halmashauri yetu ya Kasulu mji. Kwa hiyo tukaenda kuwaomba watusaidie, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni kipindi kama cha mwezi wa 3, mwezi wa 4. Kuna kipindi ambacho nilipata pressure kidogo, kwa sababu tulikuwa na gari moja tu la kubeba wagonjwa. Ikatokea kulikuwa na mgonjwa amepelekwa Bugando. Baada ya kuondoka kama masaa 4, akaja mgonjwa mwingine mahututi anahitaji rufaa kwenda Bugando. Gari alipo, yani ndio kwanza hata Kakonko halijafika. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo. Nakumbuka nilikuwa napata simu sana kwa ndugu wa mgonjwa, nikawa nawasiliana na mkurugenzi, na mimi nikawa nafanya jitihada. Niliongea na waziri wa afya, niliongea na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo tulikuwa tunahangaika tunafanyaje, na nikamwambia wenzangu tumuombe Mwenyezi Mungu, likitokea la kutokea kwa yule mgonjwa, ingeonekana kwamba serikali ndio imesababisha kifo kwa sababu imechelewa kumpeleka mahali panapohusika. Kwa hiyo hili gari tumelipata kutokana na ushirikiano na UN, UNFPA wametusaidia kiasi cha shilingi bilioni 70, milioni 71 na milioni 71 kama na 145,000 ambalo ndio limeweza kununua gari kwa ajili ya mji wetu wa Kasulu. Basi sasa niko tayari kuweza kufanya makabidhiano ya gari kwa ajili ya kubeba wagonjwa katika mji wetu wa Kasulu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Tunaanza na Doto. Tunaanza na Doto. Sasa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mgeni rasmi hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, utainua mkono juu watu waone kwamba una mkasi kabisa. Ndio, kuandika na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakata kwa pamoja. Makofi mengi. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ufunguo wa gari hilo ni ufunguo wenye utepe. Ni ufunguo wenye utepe. Ndio ufunguo wa gari hilo. Safi kabisa. Gari limefunguliwa namna hiyo na mgeni rasmi anajia. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Anafunga na mkanda. Hapo ni kuwakumbusha madereva wanapoendesha magari haya wazingatie vigezo na masharti vya kufunga mkanda kabla ya kuendesha. Safi kabisa. Namna hiyo. Safi, safi. Ndisa kabisa. Huyo ni mwali mpya. Mgeni rasmi anajaribu na atawasha gari hilo. Ndio. Wiper zinawashwa hapo kuonyesha kwamba gari nzima kabisa, hata wakati wa masika gari linawaka. Namna hiyo. Safi kabisa. Na gari linawaka hiyo. Makofi mengi. Safi kabisa. Ndio. Ndio. Mgeni rasmi ameendesha gari kuzindua. Sasa gari linarudi nyuma. Linarudishwa mahala pake ilipokuwa. Namna hiyo. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Ndio. Mgeni wetu rasmi bali ni kuzindua na kuwasha gari na kuliendesha, kuona kabisa hospitali ya mji wa Kasulu kwa niaba ya mkurugenzi wa mji. Safi sana. Tunakwenda kwenye la pili sasa. Tunakwenda kwenye la pili sasa.
Suku.
Tunakwenda Mheshimiwa Suku.
Gari mzigo wako huu.
Mheshimiwa Suku, karibu sana kwa sababu umeipigania sana hili gari. Sasa makofi. Wow, makofi mengi. Hapo na hapo pana ufunguo, zile funguo ambazo hazikuwa na utepe ndizo za gari hili. Okay. Haya, mwenyekiti wa halmashauri anakabidhiwa ufunguo wa gari hilo. Asante sana. Asante sana kwa kazi nzuri. Kidoli doli. Kidoli doli. Mbunge. Mbunge.
Kwa siku hii ya leo ni kweli halmashauri ya mji imeweza kurejesha gari ambayo kwa kipindi cha nyuma iliondolewa. Na miaka ya nyuma iliyopita kata ya Muhunga kulikuwa na gari, lakini kulingana na mapungufu ambayo ndani ya halmashauri yapo, gari ile iliweza kuchukuliwa. Lakini jambo la kushukuru serikali kwa kutambua kwamba ilikuwa ni kero kwa wananchi kubaki bila gari, kwa siku hii ya leo gari hii imerejea tena kwa ajili ya kutoa huduma katika tarafa ya Heru Juu. Gari itakuwa inatoa huduma katika kata ya Muhunga, Heru na Mganza.